Hiki sio kitu cha ajabu sana wewe kwa mwalimu wa watoto wa shule ya Jumapili makanisani. Na hili somo linahusu walimu, viongozi wa makanisa pamoja na wazazi au walezi. Yeyote yule ambaye anahusika na mambo ya watoto, basi hiki kinaweza kikawa ni msaada sana na anatakiwa aweze kukielewa na kuking'amua. Sasa unaweza ukakutana na watoto wa aina hii unapokuwa na darasa lako. Kumbuka kwamba katika shule yetu ya Jumapili ya watoto tuna madarasa makuu mawili. Kuna ile darasa la chini, darasa la chini. Hili darasa la chini linajumlisha wale ambao wako awali na ambao hawajaanza shule bado, lakini pia wale wa darasa la kwanza na darasa la pili. Hili ni darasa la chini kabisa katika shule yetu ya watoto. Lakini pia tuna darasa la juu, madarasa ya juu. Madarasa ya juu yako mawili, ambapo tunapata darasa la kwanza hadi la darasa la tatu hadi la nne na darasa la tano hadi la saba. Kwa hiyo tunakuwa na madarasa mawili ya juu, la tatu na la nne, la tano na la saba. Madarasa ya chini ni awali na ambao hawajaanza shule, la kwanza na la pili. Sasa katika madarasa haya ambayo nimeyataja makuu mawili, tunaweza tukakutana na watoto wa aina hii. Namba moja, mtoto wa kwanza ambaye unaweza kukutana naye ni yule anayependa kukaa karibu na mwalimu. Yule anayependa kukaa karibu na mwalimu kwa namna gani? Au utaweza kumjuaje kwamba huyu ana vijitabia ya kupenda kukaa karibu na mwalimu? Sasa anapokuwa bado yuko nyumbani, moja kwa moja kuna viashiria ambavyo huwa vinaanza kuonekana. Kiashiria cha kwanza kabisa ni pale mgeni anapokuwa amekuja nyumbani. Mgeni anapokuwa amekuja nyumbani, yeye utajikuta kwamba kwanza kabisa pale ambapo mgeni atakaa na yeye atataka akae hapo hapo, atamkalia, atamsogelea, atamshikashika, atamwegemea, atafanya chochote kile kwa mgeni, kwa sababu ana vijitabia vya kukaa karibu na mtu. Lakini kitu kingine, atakaa nyuma ya mgongo wa mzazi au mlezi. Anapenda sana kukaa nyuma ya mgongo wa mzazi au mlezi. Utakuta kwamba anaegemea, analala, anafanyaje, muda mwingi atakuta yeye anakaa karibu na mama yake au baba yake, hasa yule mtu ambaye wana mahusiano mazuri ya karibu. Lakini pia kitu kingine au kiashiria kingine ambacho huyu mtoto anaweza akawa nacho anayependa kukaa karibu ni hana ugeni na mtu yeyote yule. Hana ugeni na mtu yeyote. Mtu yeyote akija nyumbani, basi hana ugeni naye, atamkimbilia, atamsemesha, ataanza kumwambia habari za hapa na pale, ataanza kumweleza matukio ya nyumbani hata kama hajaulizwa. Utasikia anasema kwamba leo si tumekula wali, leo si tumekula hiki na hiki na hiki. Hata kama hajamwambia, basi anakuwa ni mwepesi wa kuweza kumhadithia na kumwambia habari za nyumbani. Sasa huyu mtoto wa namna hii anapokuja darasani hapa akaingia darasani, moja kwa moja atapenda kukaa karibu na wewe mwalimu, kwa sababu viashiria vya mwanzo vimetuonyesha kwamba ana vijitabia vya kupenda kukaa karibu. Kwa hiyo darasani mwako unapokuta na watoto wa namna hii, basi jua kwamba unaweza ukawasaidia kwa namna hiyo, lakini pia unaweza ukajua na unaweza isikuboe au ukajisikia vibaya au ukamwona kama anataka usumbufu fulani mara yuko karibu naye mara kwa mara, ni kwa sababu ya hizi nature au hii asili ambayo amekuwa nayo ya kukaa karibu. Lakini kitu kingine cha pili, haitiki kabisa. Kuna baadhi ya watoto ambao hawaitiki kabisa, hata ukimwita haitiki kabisa. Sasa unaweza ukawa uko darasani, hususan haya madarasa ya chini, ile la kwanza na la pili, hasa hili darasa la awali na wale ambao hawajaanza shule, mara nyingi sana hawaitiki kabisa, na kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba ni kwa nini hawaitiki. Kiashiria cha kwanza, huyu mtoto anakuwa ni mwoga, ana hofu, anaweza kuwa anaogopa, anaweza kuwa na hofu. Sasa ule woga na ile hofu inaweza ikamsababishia asiweze kuitika. Jambo lingine la pili ni kwamba Anaweza akawa halijui jina lake, anaweza kuwa halijui jina lake. Kwa namna gani? Anaweza kushangaa kwamba kwani mtoto anaweza asijue jina lake kweli? Anaweza anakawa analijua kwa jinsi ambavyo mnamuita nyumbani, lakini anapofika darasani asijue hilo jina. Kwa mfano, mathalan, labda mtoto anaitwa jina lake ni Lilian, na kwa kuwa wewe mwalimu umemwandika kama Lilian, utakuwa unamuita Lilian, lakini yeye anajua jina lake ni Lee. Wakati wote alipokuwa anakuwa alikuwa akiitwa Lee, anaitika Abe, Lee, Abe, Lee, Abe. Kwa hiyo anakuwa akijua kwamba jina lake ni Lee. Sasa anapokutana na mwalimu akimwita Lilian, ndani mwake anajenga hoja ya kwamba hilo sio jina langu, kuna mtu mwingine. Kuna sasa kusema Lilian, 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 anaweza kuwa yuko hapa na kuangalia tu na anaendelea na mambo yake, kwa sababu yeye anajua kwamba jina lake ni Lee. Na ndiyo maana mara nyingi sana huwa napenda kuwashauri walimu ya kwamba lile daftari ambalo mtoto anakuwa ameleta ili kuweza kuandikia noti zake, kama mzazi wake amemwandikia labda jina lake anaitwa Lilian, lazima mwalimu uende hatua nyingine zaidi ya kumuuliza kwamba okay, huyu mtoto nyumbani kwenu mnamhitaje? Wakikwambia anaitwa Lee, basi juu ya daftari unaweza ukaandika Lee, unaweza ukaandika Lee. Ili nini? Kwamba unajua huyu anaitwa Lilian, ukimwita Lilian, Lilian, asipoitika unaita Lee, Lee, utamuona anaitika yule mtoto. Na hapo unaanza kumwelekeza kwamba okay, hapa shuleni tunakuwa tunakuita Lilian na wala sio Lee, na jina lako ni Lilian. Lakini sambamba na hili, ningependa wazazi wetu na walezi wetu tuweze kuwafundisha hiki kitu ya kwamba unapoona mtoto anazidi kukua na kuwa na uelewa, basi anza kumjengea jina lake lote, litaje jina lake lote kabisa, kwamba yeye anaitwa nani kwa majina yake yote, ajue kama ni Lilian basi ajue wewe unaitwa Lee ni kifupi na Lilian ni kirefu, lakini jina lako kamili ni Lilian na wala sio Lee. Na hiyo mnaweza kuwa mnalifanyia mazoezi nyumbani ya kuwa mnamuita majina yote, yani ya bila kufupisha jina, kuita jina kwa kirefu. Kwa mfano labda huyu anaitwa Precious, anaitwa Precious. Sasa unapata kwamba anaitwa Precious, Precious, akaya anajua hivyo, lakini unakuta labda kifupi anaitwa P. Kwa hiyo anaweza kama hatajijua kwamba anaitwa Precious, yeye ukimwita Precious hawezi kaelewa, ili ukimwita P anaelewa. Na ukiangalia kwamba Precious alafu P, hata kwenye tone na namna ambavyo jina lilivyo, unaweza kuona kwamba ni majina mawili tofauti, majina mawili tofauti. Kwa hiyo hiki kitu mtoto anaweza akawa anakielewa. Jambo lingine ambalo unatakiwa kuelewa hapa, anaweza huyu mtoto akawa na usikivu hafifu, haitiki kwa sababu ya usikivu hafifu. Haya, jambo lingine anaweza kuwa ni swala tu la aibu, anasikia aibu, unamuita anakuangalia, anaona aibu kuitikia. Unamuita kabisa labda Lilian, anakuangalia Lilian, anaona akiitika mbele ya watu ni kama vile anakuwa na aibu fulani hivi, kwa hiyo anaamua tu kuitikia kimoyomoyo. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaitikia kimoyomoyo, wanaitikia kimoyomoyo. Kitu kingine hapa ambacho kinasababisha kwa nini hawaitiki kabisa ni aina ya tone, aina ya tone unayomwita inaweza ikasababisha asiweze kuitika. Kwa mfano kama Lilian, au unamuita unasema wewe Lilian. Kwa hiyo inaweza ikamsababisha anasema mbona anaita kwa hasira, kwa ghadhabu. Unajua kuna toni ya hasira, kuna toni ya ghadhabu, mtu ameghadhabika, kuna toni ya furaha. Kwa hiyo aina ya toni ambayo utaitumia kumuita, ile sauti ambayo itatoka wakati unamuita inaweza ikajenga hali ya mwitikio wake au namna gani ambavyo ataweza kuitikia. Hili ilikuwa ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo natamani uweze kuelewa kwamba kuna hawa watoto tunaweza kukutana nao ni wale ambao wanalialia kila wakati, kila wakati yeye analialia, yeye analialia kila wakati analialia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu yanaweza kuwa ni kwa sababu anadeka tu. Kule kudeka kwake Tunamfanya na kuwa analialia. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba okay, asili au viashiria vikianza kuonyesha hivyo, unajua kwamba okay, huyu mtoto analialia, ni kilizi. Anapokuwa amenyang'anya kitu, akinyang'anywa kitu tu, yeye anakimbilia kulia, analia, analia mpaka machozi yanamtoka. Anaanza kunyang'anywa labda penseli, anaanza kunyang'anya daftari, kalamu, chochote kile, na mwenzake tu akimnyang'anya, basi yeye analia. Na wengine wanalia kwa sauti ndogo, wengine wanalia kwa sauti kubwa, utadhania kwamba amepigwa au amepatwa na kitu kikubwa, atapiga kelele ya kulia kwa sababu amenyang'anywa kitu. Wengine kwa sababu ya anaweza kuwa analia kwa sababu ya kukanywa, mwambia wewe fulani, hebu kaa chini, wewe fulani nyamaza kimya. Ile kusema hivyo kwa kumkanya, basi yule mwana anaanza kulia au anatoa sauti ya kilio, anatoa sauti ya kilio. Ni kingine ni katika ile hali ya kumnyoshea kidole, kusema wewe, wewe nitakuchapa, wewe acha kufanya hivi na hivi na hivi, wewe, wewe. Sasa vile unavyokuwa unamnyoshea kidole, mwingine hajazoea hiyo hali, kwa hiyo anaanza kuwa analialia, anaona kama vile sio amefanywaje, kwa hiyo anakuwa analia. Kwa hiyo hivi ni viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha mtoto huyu hapa aweze kuwa ni kilizi. Jambo lingine la nne ni aina ya fulani ambao anawachokoza wenzake. Kuna vijitabia vya mtoto ambaye anawachokoza wenzake, mwenzake ametulia anamchokoza. Na tunapata viashiria gani hapa? Jambo la kwanza ni kufinywa, anakuwa finya, unakuta yeye anakaa anawafinya wenzake, unakuta mtu amekaa kwenye, umekaa umemwambia labda kaeni kwenye makundi au kaeni kwa kuzunguka au kaeni wawili wawili, yeye akikaa tu anamfinya mwenzake, anamfinya mwenzake, anamfinya mwenzake. Jambo lingine ni kuwachukulia vitu, yaani yeye anachukua vitu anatupa, na anachukua vitu anatupa, anachukua vitu anatupa, anachukua vitu anatupa, anachukua vitu anatupa. Ni uchokozi tu, anachukua vitu anaficha. Kwa akiona vitu fulani fulani anavichukua anavificha. Jambo lingine ambalo kiashiria kingine, anakuwa na ile hali ya tukose wote, tukose wote. Kwa nini? Kwa mfano kuna mtoto mmoja alichana kitabu cha mwenzake kisa yeye hana. Mwenzake alikuwa na kitabu yeye hana. Kwa hiyo akaamua kuchukua kile kitabu cha hadithi, tena nakumbuka ilikuwa ni hadithi ya Ayubu, akakichana chana, akakichana chana. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana. Na baadaye nilivyo mtrace na kumfuatilia, na nikaja kugundua kwamba alikichana kwa sababu yeye hana. Kwa hiyo ni ile dhana ya tukose wote. Au mwingine anaweza anachana daftari la mwenzake tu. Ameona daftari la mwenzake anachana chana makaratasi na vitu vingine, mpaka unabaki unashangaa. Ana viashiria hivi, ni viashiria vya kuwachokoza wenzake. Kuna wengine anakuta anawarushia vitu, anachukua kalamu anawarushia, mfuniko anawarushia, anachukua tumawe tudogo anawarushia, anachukua mchanga anawarushia. Na vile anavyofanya hivi, mara nyingi sana unakuta ndani ya moyo wake anajawa na furaha, unakuta na furaha kweli, anapona mwenzake anasema wewe niache, yeye kwake anajisikia vizuri. Ama mwalimu fulani amenushia vitu, kwake anajisikia safi kabisa, anajisikia moyoni mwake iko very amazing sana. Ni kwa sababu gani? Ana viashiria vya kuwachokoza wenzake bila kumchokoza mwenzake. Hiyo siku haijakaa vizuri. Mtoto mwingine ni kuwasemea wenzake, kuwasemea wenzake. Kuna mwingine unakuta yeye asipowasemea wenzake hajisikia vizuri. Anaangalia kwanza, anakuwa anaangalia ni nani wa kumsemea. Kwa akimwona fulani labda umemwambia hebu wote mkae, labda mwingine akanyoa kidogo, utasikia mwalimu fulani amenyanyuka, mwalimu fulani amefanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ana ile hali ya kumsemea, au utasikia mara kidogo umekaa umetulia, huyu ni mchokozi, mwalimu fulani ni mchokozi, mwalimu fulani ni mchokozi. Au mwalimu anaweza kuuliza kwamba ni nani ambaye anaongea ongea? Yeye mwenyewe atajua kusema mwalimu fulani ndo anayeongea. Anajisikia karaha fulani hivi anavyokuwa anawasemea wenzake. Sasa hivi ni viashiria ambavyo vinaweza vikasababisha kuonekana mtoto ana vijitabia za kuwasemea wenzake. Sasa kama mwalimu usipokaa na kutulia na kutathmini na kuona kwamba aina ya watu ulionao, unaweza ukapata shida kwenye ufahamu wako, unaweza ukakadhirika, unaweza ukapata hasira, unaweza ukalichukia darasa, unaweza kuona kama vile hawa watoto wananisumbua mno mno mno. Unaweza kusema hawa watoto ni vipasua vichwa, ni kwa sababu haujajua nature na asili yao. Sasa Hili somo litakusaidia uweze kuelewa kwamba ni kwa namna gani ambavyo utakapokutana na aina ya watoto wa namna hii, basi unaweza ukajua kwamba okay, huyu ana tabia hiyo, unamsaidia, huyu ana tabia hii, unamsaidia, huyu ana tabia hii, unamsaidia. Kwa hiyo kwa mfano tutawasaidiaje? Unaweza kuwachomba wale watoto wote ambao wanapenda kuwasemea wenzake, wanaopenda kuwasemea wenzake. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba ambacho unaweza kukifanya kama nawasemea wenzake, unaweza ukawaita, unaweza ukawaita wote kwenye kundi la wanaowasemea wenzake, unawaita, unazungumza nao, unawaambia kuwasemea wenzake ni vibaya. Haya, hawa ambao ni wachokozi unawaita, unawasaidia. Wale ambao wao wanarushia watu wengine, kama tulivyoona kule kwenye utangulizi, bado unaweza ukajikuta kwamba unawasaidia kwa namna hiyo, na hii itakusaidia, na mwisho wa siku utakuwa na darasa zuri na utalipenda, utalifurahia kwa sababu ya kutambua hivi vijitabia ambavyo baadhi ya watoto wetu wanakuwa navyo. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia masomo ambayo nimekuandalia ili uweze kuhakikisha kwamba unapata uelewa na uweze kufika mbali sana katika huduma yako ya kuwafundisha watoto makanisani. Naitwa Pastor Aloyce J. Aloyce. Karibu sana, ni mchungaji kiongozi kanisa la Disciples Community Church. Tuko jijini Mwanza, Kisesa. Karibu sana na Mungu akubariki. Amen.